Best shows ever.
Yo, woza woza kama woza tuangu hapa ya James Creek. Niseme tena siku nyingine tena furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia tuko hapa sisi wote na tu bora afya. Kama uko hapa hivi baadhi, mshukuru Mwenyezi Mungu maana uko na nguvu na umepata at least uwezo wa kufika hapa hivi kupiga na mimi story ama kunywa chai na mimi hapa hivi. So guys, kama kawa kama kawaida na kwa kitu ya kwanza ukifika hapa make sure umetuma kale kemoja tuende comment safi kabisa, maana unajua aje na comment sana kuliko venye una ni mind ama venye una mind boyfriend yako. So guys, venye mnaona hapa kando yangu hivi niko na Ruby. Ruby hapa hivi mnaona like amejisonenesha. Ingekuwa ni ile wimbo ya Mbosso. Lakini msijali, ako fiti, at least hebu smile tu kiasi. Yeah. Msijali, so ni shemeji yangu, mimi namchukulia saizi kama shemeji yangu, lakini mzee msifikirie pia nitafanya ile kitu. No. So mnaona hivi venye niko hapa na hivi, kuna vitu ambazo zipo lakini ama zenye zimekuwa ambazo zijakuwa zikiwa picha mzuri, lakini tunasema kuwa kwa uwezo ama penye imefikia, at least unaweza sema at least venye pia yako hapa saizi at least ana feel poa, ako kwa level poa, unaona. So guys, sijui tu utawasalimia tu kiasi, unajua nasema mimi ni mchoyo.
Hi, hope mko poa.
Amewasalimia at least mmefeel fiti. So huyo mimi naweza sema kitu ya kwanza before nifike kwa update ya leo, this girl mimi I think huyu dem ako fiti. Huyu dem sijaona makosa yake mahali popote. That's why ukiona pia mimi nimekaa na ama mtu mwalelewana na Obinna ama Obinna ame decide kusaidia mtu, juu mtu like amemsoma na amejua uzuri wa huyo mtu ndani. So mimi nasema this girl ako fiti, ako fine kabisa. So guys, kama kawa kama dawa, before tufike kwa update ya leo, na make sure unafanya nini? Na make sure uko na ile kubusi yako na uko na labani yako hapo hivyo. Na niliwaambia hii chai ni hot kabisa. Hii chai ni hot kabisa. Vikombe tu za kupoesha ndio zinakosa. Lakini kitu pia naweza kuomba usituchoke. Hii maneno penye imefikia, mi naona pressure zenye Obinna saizi anaweka, hizo pumps zenye anaweka bro, eka hizo gear. Unaona paka kina Yusufu zaidi mimi hata sijai kama kuna mtu sijai tishikia ni Yusufu. Kama kuna mtu sijai tishikia ni Yusufu. So Obinna, naweza tukwambia bro, eka hizo gear. Hizo gear ziko poa. Na hizi gear mimi na trust kuwa vitu zote zitarudi. Hiyo gear weka bro. So guys, update ya leo iko hivi. Lakini unajua ni aje before nipate update ya leo wanakuambianga, wanakukumbusha kila siku. Make sure umefanya nini? Make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usisahau kuturn on notification bell. Subscribe hapo hivyo na uturn on notification bell so that nikipost update ya mapema YouTube inakunotify, unakuwa mtu wa kwanza, unapata kale ka hint kiasi kabisa. Kiasi before Levina post full update. Unakuwa wa kwanza kufanya ni kunywa at least chai. So guys, iko hivi leo hii tumebahatika kukuwa na Levin na Obinna na mimi hapa hivi na Ruby, tumekuwa kwa interview, lakini huyu mtu alitisha hiyo interview alikuwa nani? Alikuwa nani? Anaitwa nani? Obinna. Ya, alikuwa Obinna ndiye alikuwa ameitisha hiyo interview. So Obinna alikuwa amesema kukuja pale kuna kitu ambacho anakuja kuweka wazi, na after tumekuja pale kule Obinna alifungua akasema kuwa yeye anafanya nini, anataka kumsaidia huyo msichana cause msichana kwa baadhi alipiga simu alikuwa anaumia sana. Alikuwa anasema ile tumbo inamdhuru, saizi hawezi kula nini. Lakini Obinna aka decide atamfanya nini, atamsaidia. So Obinna amekuja pale hivyo na vitu zake, mimi siwezi elezea venye kumekuwa ama venye kuko vitu zake tu, yani mimi hata sijaelewa vitu kama vifuniko hivi, na akamwekea huyo mwanamke kwa tumbo. Nimkuita tu mwanamke, juu unaelekea brother yangu. Akamwekea hizo vifuniko na huyu demu akiwekea hizo, nimeona tu like anainuka. Same same tu kitu alikuwa amefanyia brother yangu, ndio pia same same kitu nimeona kikitendeka leo, lakini at least leo imekuwa utofauti fulani imekuwa ndani. Huyu demu ametapika nyoka, lakini baada ya kutapika nyoka, Obinna ameenda kainua ile nyoka, akapata ile chain huyu demu aliishi kuvalia yenye alikuwa anasema kuwa alimnyang'anya, ndio ilikuwa imefunganishwa kwa hiyo nyoka. So guys, mimi naweza waambia kuwa mambo imechemka, msituchoke. Maombi tu mtupe. Ila salifu tu zinafanya wewe sister yako, lakini unaamua unakubalia Yusuf amvishe, ni kumweka, anakuja kudanganya ati ako na mimba yake, kumbe ni nyoka amemweka ndani ya tumbo. Tena iko na ile silver chuma ndani ya tumbo ya binadamu. Yaani wewe unaita mtu sister lakini unafanya nyama kama huyo. So guys, update leo ilikuwa hivi, tulimeet mimi na Levin na Ruby na Obinna. Obinna alichoose kusaidia huyu dem kwa alisema huyu dem ana makosa yote, ni kufanya nini? Kujaribu, anajaribu tu kumfanya ni kumspoil. So Obinna aliamua kumtoa kitu ambacho alikuwa ameweka kwa tumbo cha alikuwa na claim kuwa ni mimba. Lakini after Obinna amefanya vitu zake, kitu yenye huyu dem alitapika kutoka kwa tumbo ilikuwa nyoka, na hiyo nyoka ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imefungua ile chain huyu dem alikuwa amesema kuwa alinyang'anywa ile time yenye alikuwa amekidnapiwa. So guys, mambo yamechemka, mambo yamekuwa moto kabisa, hakuna wa kuyazima.
Na mimi naweza tu ambia kupata full update kabisa, mnajua pia tunapatana pale kwa Levin, lakini usisahau kutuweka kwa maombi na usituchoke tafadhali. Na nyinyi haters, endeleeni tu kuchukieni hivyo hivyo tu, na nyinyi mnatusupport na mnatupenda pia, sisi tunawapenda hivyo hivyo tu, big up. Na niaje nakwambianga, ukisha fanya hii kitu yote, umesikiza hii chai, make sure ufanye nini, make sure umesubscribe hapo, na ukisubscribe usisahau kuturn on notification bell. Na siku zote nikimaliziaje, mi huwa nasemaje, always peace.